Huenda taifa hili likakosa wanariadha tajika siku za usoni, kwani serikali haiwajibiki ipasavyo kukuza talanta za wanariadha chipukizi chini ya miaka 10, ikizingatiwa kuwa kizazi hicho ndicho kitakachoendeleza tajiriba ya Kenya kwa ulingo wa riadha. John Wanyama alikaa, akaliwazia, akalifanyia kazi na hii hapa ndio taarifa yake.
Kaskazini mwa bonde la Ufa ndiyo chimbuko la wanariadha tajika ulimwenguni, lakini kuna wasiwasi kuwa serikali haifanyi lolote kuandaa wanariadha chipukizi ambao watachukua usukani baada ya mabingwa wa sasa.
Watu ama vijana wasipopewa nafasi ya kufanya zoezi wakiwa wachanga, unapata kwamba wengi watapotea na tutapoteza talent mingi sana.
Akiongea wakati wa kufungua kambi ya mazoezi ya watoto 50 eneo la Kaitany, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwanariadha Wilson Kipsang amesema inavunja moyo kuwa hakuna yeyote anayewapa mafunzo vijana ambao wana ari na moyo wa kukimbilia nchi hii siku za usoni.
Serikali hawazingatii zaidi katika sehemu ya kunecha talent ama vijana wale ambao wako na talent ya kukimbia. Lakini tunangojea tu, watu wengi wanangojea tu mtu akikimbia vizuri wanaanza kuchukua kutoka hapo, lakini katika ile sehemu ya preparation hakuna mtu anachukua nafasi ya kuzingatia kusupport hao vijana.
Aidha, Kipsang amewarai wanariadha tajika na ambao wamefaulu kuchukua hatua ya kulea talanta za vijana wadogo watakaokimbilia taifa hili wao wakistaafu.
Na ni ombi langu kwamba vijana wengi ama wakimbiaji wenzangu, tunajua tuna nguvu sana. Ile talent tuko naye tunaweza tumia tusaidie vijana wengi na hata kusaidia wale ambao bado ni wachanga, wale ambao hawajiwezi, na watapata nafasi ya kujiendeleza katika maisha katika siku zijazo.
Mtoto wangu ni moja yao ya kwenda Japan na nimeona nikipita ndege.
Vijana 10 wamepata nafasi ya kwenda ughaibuni kusoma bila malipo kupitia mpango huu.
Unapata kwamba watafanya mazoezi na wengi wao bado wako shule, watapata nafasi ya kupata scholarships na wengi watapata nafasi ya kwenda pengine kusoma katika nchi kama Japan, China na nchi
huu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, mimi ni John Wanyama.